Yeye, niamini tu tafadhali.
Unajua chenye amefanya nipitie?
Nini? Ninaelewa, naelewa.
Amekuwa akikula pesa yangu.
Amenieleza lakini
Onyesha shamba, pikipiki zote hapo.
Nani ako na title deeds ya kila kitu?
Title deed ni bwanangu ako nayo.
So Tashy ameweza kufika na Tashy nimekuita hapa juu huyu ndugu yake Sasha ameweza kukuita na sijui alikuwa anataka kuambia mambo yapi hayo, at least uweze kumsikiza, uweze kusaidia sister yao.
Okay, ni aje?
Poa.
Oh, nimekutafuta sana. Nimesikia wewe ndio ulikuwa na issue ya pesa.
Mm.
So nimepata ati wewe ndio walitumia pesa zako 5 million kutoka Canada. So mi nimekutafuta sana, kama unaweza tusaidia tu, tutakurudishia pesa zako. Tusaidie tu venye sister yangu atakuwa sawa hii miguu. So mi naomba tu nisaidie tu please. Juu hata ni shule, ni kama ni shule nimeacha. Juu nilikuwa na suppose kwenda pia shule. Unaona natoa pesa zenyewe ndio hizo. Alafu unaona nimeuza vitu kwa nyumba, hakuna vitu zangu kwa nyumba nimeuza ndio sister yangu apone. So pesa zako tutakutafutia tukusaidie tu tafadhali. Juu sister yangu nione kama atakuwa sawa. So I hope utanisikia venye nakwambia. Juu sister yangu tu apone, juu halali anaumwa. So mi hadi sijui kama alikukosea tu, tunaomba msamaha, bora tusaidie sister yangu arudi sawa. Lakini hakuwa anajua maybe kama itakuwa hivyo. So that's why nimekuambia hivyo. Kama mi nimefurahia sana juu kukuona, juu nikuombe msamaha alafu tuone kama tutakurudishia. Na nimetafuta hizi pesa kidogo hapa hivi tuweze kukupea uweze kuziona ndio uone kama utaweza kunini kusikiza tu, uchukue tu uzisikize kwanza. Tutaendelea na kukutafutia akisharudi sawa, ndio arudi kazi akutafutie pesa zako.
Ni sawa, nimekusikia. Lakini unajua mbona amefanyiwa hivyo sasa?
Alinieleza kwa kuwa alichukua pesa zako, alitumia pesa zako na ukamfanya hivyo tena, bwanake ulimfanyia hivyo. So unaona hapo inakuwa ngumu. Sasa hakuna venye watu wote wawili watakuwa hivi. Yule ni mwendawazimu pia, huyu tena miguu unaona tena imekuwa hivi. So hakuna venye tutasaidika, niko peke yangu, wote hasa ananitegemea, wote nikawa wananitegemea mimi.
Unajua nashangaa akilia. Unajua venye alikuwa anaongea.
Mi naomba tu unisikize tafadhali tu.
Naomba msamaha na kuomba msamaha pia mimi. Nilikudisrespect, nikakupiga,
Mm.
tumekuwa tukitumia do zako, but leo nakuomba msamaha.
Oh, so umeitikia mmekuwa mkitumia do zangu sasa.
Ya nimeitikia tumekuwa tukitumia do zako.
Last time si ulikuwa unanipiga, ukinitusi mchawi na ukanirusha nje.
Nilikuwa nafanya hivyo na nakuomba msamaha.
Sasa sababu umemea miguu sasa ndo unanitafuta.
Nisamee tu dada yangu. Nasikia uchungu.
Nilisema kuongea kwanza hii do mnasema kidogo ni ngapi?
Hii ndio nimejaribu, nimepata 84 juu nimeuza vitu zangu zote kwa nyumba, unaona tu vitu zote nimeuza kila kitu tu, hata kitu nimebakisha ni hiyo tu meza peke yake na hiyo gas peke yake ndio nimebakisha tu kwa nyumba tu peke yake juu.
84 kwa 5 million.
Naomba tu tutakurudishia tu pole pole, hata kama itajaa 100.
Tutarudisha pole pole, tutarudisha. Tutarudisha na nitakuonyesha.
Unajua siamini ati uko chini hivi. So unaweza niongelesha.
Naweza kuongelesha na nakuheshimu kabisa.
Sasa umeniheshimu.
Sahii nakuheshimu.
Unakumbuka ukinichapa?
Nakumbuka na nakuomba msamaha kabisa.
Ukinirusha nje pamoja na daktari. Ulicheza na daktari.
Naomba msamaha.
Unaona sasa nini resort zimekuwa nini?
Nakuomba msamaha, nisamehe, nili misbehave na sifai kukufanyia hivyo kama mwanadamu. So nakuomba msamaha kabisa.
Na sasa mimi nitakuamini aje? Si last time nilikusaidia ukanirusha nje.
Nitaenda nikuonyeshe hadi penye vitu zako ziko.
So ziko.
Ziko. Nitakuonyesha hadi penye ziko.
Na mbona hamungeongea hivyo from day one?
Sasa imekuwa worse na sasa tumerudi chini, tunaomba msamaha. Mtuhurumie tu juu naumia. Nimekaa hivi sana hata miguu inaoza.
Na ioze sababu uli disrespect nani daktari.
Nisamee tu.
Nitajua aje hata nikimuita hapa tutakusaidia then sasa mniruke tena.
Nisamee tu aki. Hapana, siwezi.
Unajua sasa kuamini imekuwa ngumu.
Nakupromise, nakupromise siwezi.
Niamini mimi kwa sababu nimekueleza, mimi
Amini basi brother yangu.
Sasa nakuamini na pia wewe hata sikujui, si nimekuona saa hii.
nimekuamini, nisaidie tu. Nieleze haki, nakuomba tu yangu, nakuomba tu nisikize tafadhali, nakuomba tu nisikize tafadhali, nisikize tu,
Ebu unajua saa hii chenye umefanya
Tusamee tu, tunakuomba
nisikize tu,
nipitie hata hii sasa kunil sasa
msamaha.
nakuomba tu nisikize, Nakuomba tu nisikie tu,
sioni kama ni kitu. Na
Tuhurumie tu.
nakuomba tu nisikie, naomba tu nisikie, naomba tu nisikie.
uamuke mimi wacha kuninigia.
Tuhurumie tu.
Hizi tu pesa kidogo tu nimepea tu hapa, naomba tu nisikize.
Mi singedhani itafika siku kama hii.
Na hapana, ninaomba tu, naomba tu nisikie dada yangu arudi sawa.
So daktari daktari amenisaidia sana.
Naomba tu,
Tumekusaidia sana na tumewaheshimu.
Ebu amka, amka nani, amka sababu
Mtusamee tu. Wacha tunakuomba
naomba tu, naomba tu
mwanzo hata
haki, tunakupigia.
nisaidie, nisikize tu kwanza.
Hata mimi ningeweza kunilia nikuombe magoti, ni vile sina
Naomba tu, naomba tu
nitamwamini
uwezo.
nisaidie basi, naomba tu nisaidie.
aje? Hebu niambie nitaamini huyu dadako aje?
Niamini mimi, niamini mimi, wachana kuamini yeye, niamini tu mimi ndio nitakusaidia.
Acha kuniambia nikuamini wewe. Mwanzo hata hatujuani.
Niamini tu, unaona manake nimeacha.
Sasa mimi nakuamini aje?
Niamini kupitia yeye, niamini tu tafadhali.
Unajua chenye amefanya nipitie?
Nini, ninaelewa, naelewa.
Amekuwa akikula pesa yangu.
Amenieleza lakini naomba tu nisaidie.
So amekueleza kila kitu.
Amenieleza lakini naomba tu nisikize tu tafadhali.
Unajua hapa tutahusisha daktari. Na sitaki mimi mambo ya ujinga. Sitaki niseme atolewe then mkuje hapa kufanya ujinga.
Hapana,
Hapana, tuwezi.
Unajua chenye kita happen?
Najua inaweza kuwa worse kuliko hii.
Inaweza, so umeona anafanya kitu. Si ulisema unaweza ita wako.
Naona
Mbona hujamuita?
siwezi ita, ilikuwa tu vitisho na ilikuwa tu hasira. Siwezi ita, sina mganga, mi sina daktari, pole. Mi sina daktari wangu na nimekuheshimu wewe na daktari wako, kweli mnaweza fanya kitu na tuko ready kurudisha kila kitu kama vile brother yangu anakuambia, mwamini yeye basi.
So hebu niambie mwanzo, so huyo bwana, sababu si feel hadi kumuita bwanangu saa hii, mmekuwa mkikula pesa yangu, si ndio?
Hiyo hivyo ndo nimerealize tumekuwa tukitumia do zako na tuko ready kurudisha, kwa sababu huwezi kuwa ati kama ingekuwa tutumii do zako obvious ungetufanyia hivi. Sasa tumekuwa tukitumia, tuko ready kurudisha na uturudishe vile tulikuwa, tukurudishie do zako zote. Utatupatia muda kama ya tupatie tu muda kidogo tu tuweze kutafutia tuunganishe na yenye tumepata.
Mi nikiongea hivi lazima kunakuwa na uhakika, nisiite daktari. Ndio maana nataka muhakikishe. Unaumwa? Sikudhania.
Hiki najikaza dada yangu, nisamee tu haki, tumejikaza sana, tunakuomba.
Unajua hata siamini. Angie, unakumbuka nikirushwa nje ama hukuona?
Yeah, nakumbuka.
Tena
Naomba msamaha wote, naomba msamaha, niliwarusha nje.
Tena wewe Shasha nakuuliza muda tena ni wa nini tunakupea ama unaenda utuonyeshe mahali mali iko.
Nionyeshe penye mali iko na pia muda ya kutafuta do zingine.
so unajua, mbona unasema una realize? So unajua alikuwa anatumia pesa yangu, amenunua vitu.
Sasa nimejua juu ingekuwa uongo ungetufanyia hivi, so basi tulikuwa tunatumia do zako. Mimi nimeishi kubelieve ilikuwa zake, lakini pia mimi unaona pia mimi alikuwa ananidanganya. Na nimeona kweli ilikuwa do zako juu unaona hali yenye tuko, kichwa yake pia imeharibika. So tunakuomba tu msamaha pia kwa niaba ya bwanangu.
Kichwa yake imeharibika ni kucheza na daktari. Na sitaki nimuite hapa ikuwe tena itakuwa worse.
Naomba tu mimi na nisikize mimi tafadhali.
Sijui hata mikono sasa utamea.
Sikiza tu.
Nisikize tu, nisikize tu tafadhali, nisikize tu tafadhali.
Hapana, aki usinifanyie hivyo aki nasikia.
Nisikize tu, chukua hii pesa kidogo, mambo yote itakuwa sawa, tutakusort mambo yako itakuwa sawa tu, bora tu dadangu.
Mimi hapa ni sawa, mimi nitaitikia, lakini unajua lazima tuulize mababu. Unajua tukienda kuwatoanisha mababu walikuwa wamekataa. Sababu wanaona hawa watu labda hata wanaongea uongo.
Mimi nisikize mimi, kila kitu itakuwa sawa tu. Mimi bora tu ndakufanyia kila kitu unahitaji. Wewe ndakushughulikia tu.
Utafanya kila kitu nahitaji.
Nitakufanyia tu, tutakurudishia pesa zako.
Pesa yangu mtatafuta.
Tutarudisha, tutatafuta
Tutatafuta na
Na wapea time ya
wote.
tukurudishe pesa zako.
nini? Unajua venye ulikuwa unaongea, si nilikuwa nadhani uko na pesa yote cash. Ungenipatia pesa yote.
Tutarudisha, nitakupea zote zenye niko nazo for now. Nitakupatia zote.
Hizi ndio pesa nimetoa tu zote kwa akaunti yangu na zote nimeweka tu hapa hivi hizo pesa. So ndio maana nimetoa tu hizi na nimeuza vitu zote kwa nyumba nikusikize tu. Yaani tu nisikize tu tafadhali, naomba tu nisaidie.
Tafadhali tu, tafadhali. Nimelearn lesson.
Umelearn lesson.
Nimelearn. Tusamee tu. Nakuomba msamaha, tusamee kabisa.
Unajua mimi siwezi kukuamini.
Amini brother yangu. Amini kwa niaba ya Angie B tunaomba msamaha uweze kutusaidia.
Unajua Angie pia sababu unasema sababu niaba ya Angie. Si ni yeye anatumianga kuita daktari.
Yeye anatumianga na tunaomba pia msamaha, pia nimemuomba msamaha.
Na pia alikuwa hapo akaona venye mlitufanyia na daktari.
Na pia alikuwa hapo na pia nikamchapa, pia nikamfukuza, nikamwambia atoke waende.
Pia ulimchapa.
Nimekubali yote na naomba tu msamaha. Mnisamee tu tafadhali.
Sikuamini mimi. Siwezi kukuamini.
Niamini tu kweli, tafadhali niamini tu.
Siwezi kuamini.
Amini tu basi brother yangu basi. Juu unaona anajikaza aje.
Mimi nakuomba, nimejituma tu yangu yote nikusaidie.
Tena huyo Shasha amenipromise kuwa atarudisha mali yote juu bwanake kuna mali yenye bwana yenu nyinyi wawili. Shasha alikuwa na
Kuna zenye alikuwa ameficha akasema nisikwambie penye ziko, but niko ready nitakuonyesha.
Oh. So unaongea, umefunguka.
Sasa acha tu nifunguke juu ya uchungu nasikia vibaya kabisa.
So umepata adabu.
Nimepata adabu na niko ready kukuonyesha penye ziko zote.
Unajua mimi nishafukuzwa hadi kwetu. So mimi pesa yangu siwahurumii sababu pia mimi nishafukuzwa.
Pole, pole sana.
So sioni haja ya kuwahurumia.
Pole, pole aki, tutarudisha zote.
Kama mbaya mbaya, sasa mimi siwahurumii. Kama tunaongea, mamangu aliniambia niende yako nikiwa na pesa.
Tutarudisha zote, tutakutafutia tukurudishe na tuweze kusaidia pia kuongea na familia yako tuji-explain.
Utanisaidia kuongea na familia yangu. So hizo vitu zilikuwa zimefichwa ni kama gani?
Tutakusaidia na sasa tunakuheshimu sana. Kama shamba, nitakuonyesha shamba, pikipiki zote
Utanionyesha?
nani ako na title deeds ya kila kitu?
hapo. Title deed ni bwanangu ako nayo. Yeah.
Hakuna kitu yote imeandikwa kwa jina yako wewe. Ongea sasa ukweli ndio usaidike.
Obvious kuna zenye alikuwa amenipromise kama gari, kuna zenye ameandika kwa jina yangu. Vitu kidogo but mingi alikuwa ameandika kwa jina yake. Nitakuonyesha, alikuwa amesema nisikuonyeshe but nitaenda nikuonyeshe.
Sasa unaelewa chenye nilikuwa napitia, mnakula pesa yangu na alafu nikikuji unanichapa.
Sasa naelewa chenye ulikuwa unasema na nasikia uchungu yako pia kama mwanamke. Pole sana na kuomba msamaha. Ai, weza tu kunisamea haki.
Wewe umejengea mama yako mzazi,
Nimemjengea lakini sina pesa za huyu dem.
lakini umemjengea nyumba ya aina gani?
Ako anaishi tu vizuri.
Oh, mamangu akihangaika.
Hiyo sasa ilikuwa pesa zangu, sijakuwa nikitumia za bwanangu. Nikifanya kazi.
Nitaamini aje zilikuwa za bwanako, labda hata ni hizo.
Nitakurudishia zote, hata kama nilijenga, nitatafuta nirudishe zote. Tusamee tu.
Saa Angie, wewe unaweza amini hawa watu? Sababu last time mimi niliwaamini wakakuja kunifanyia kunirusha nje.
Hebu sikiza kutoka kwa brother yake.
Mi naomba tu tuamini kwa sababu mi nimeitwa kwenda kuchukua sister yangu na sister yangu
Na si usimame. Mbona
Acha tu tukuombe
nimemsikia
unaniongelesha ukiwa chini?
msamaha, acha tunakuomba msamaha, tusamee tu.
Ni msamaha ninakuomba tu ndio unisikie tumenyenyekea chini, ndio maana ujue tuamini, kwa sababu ndio maana nimekupigia hii magoti tuamini.
Unajua kupiga magoti sahii haisaidii. Sahii tunaongelelea pesa.
Ni pesa lakini naomba tu tuelewe.
So magoti unaweza piga hata mimi nimefukuzwa.
Unaweza tuelewe tu, tuelewe tu, tuelewe.
So magoti kunipigia sioni kama ni kitu.
Maanake unaona mguu sasa, sister yangu miguu imekuwa hivi, tuelewe tu, tuelewe tu, ndio maana mambo yote ikuwe sawa tu, tuelewe tu. Hizi pesa kidogo tumetafuta, ushikilie tu kwanza, alafu tulize moyo wako, kila kitu itakuwa sawa.
So hii umesema ni ngapi?
Ni 84,000.
Uko na uhakika ni 84?
Ni 84,000.
Ni tefo Angie B ameconfirm.
Angie, umeconfirm?
Eh, nimeconfirm nikaona ni 84,000.
You can confirm.
Hata ya, pia unaweza confirm.
Unaweza confirm pia.
Sawa.
Unaweza confirm ndio ukuwe na uhakika.
Leta hizo pesa. Sasa unanisaidia basi ni confirm ni ngapi, sababu sahii siwaamini nyinyi watu hata kidogo.
Hesabu mwenyewe ndio uweze kuamini.
Tunafaa tunazihesabu hapa sababu nimeona mmekuwa mkikula pesa yangu, so hakuna huruma, hakuna huruma hata kidogo. Hizi ni 4, hizi ni 5, 6, 7, 8, 9, 10. So Angie, hebu nishikie sababu hawa watu siwaamini na pesa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mmesema ni 84.
Mm.
So hizo ni 20.
Yeah.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hizo ni ngapi? 30. 8, 9. So hizi ni 40. Unaumia. Naumie sababu ukikula pesa yangu huko unaumia. Hizi ni 50. Si ungekuwa ukihesabu pia.
Nilikuwa nataka mwenyewe confirm ndio uamini tumekupea pesa zetu.
Wacha confirm mwenyewe.
8, 7, 8. Unaona kama ulianza hivi, ingekuwa tunaelewana.
Ya, ungekuwa umempromise tu utampea tu polepole kabla ya maneno mengi. Uhakikishe kila mwezi hata umwambie utakuwa unampea 200K.
Hapana, ni vile sikuwa naamini.
Hizo ni ngapi, Angie?
Unajua pia mi bwanangu amekuwa akinidanganya.
Hizi ni 1, 2, 3, 4, 5, 60.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 70.
Sikuwa naamini ilikuwa ukweli.
7.
9. So hii ni 80.
Mm.
Hizi ni 2, 3,
Kweli. Ni 84,000.
84.
Sasa ndio pesa zenye brother yake amesema ameweza kuzipata.
So unaona kama ungeanza hivi, sasa naona tunaenda vizuri.
Hizo ndio tumepata. Ni vile sikuwa naamini, pia mi alikuwa ananidanganya. So sikuwa namuamini.
Huku unaamini ulikuwa unachapana.
Obvious ningewachapa kwa sababu hivyo hakuna mtu, si tulichapana sisi wote. Na mimi nimeomba msamaha saidi yangu. Pia mimi mwanaume amekuwa akinidanganya na sikuwa naamini ni doo zako tumekuwa tukitumia. So but niko ready nitarudisha kila kitu, hiyo ndio tumepata for now.
Unajua huyu simwamini, naweza chukua hizi uone tena amenifuata akisha.
Siwezi kufuata, siwezi kufuata. Sina maneno sahi.
Una maneno kabisa.
Sina maneno kabisa.
So pia we umeshirikiana sasa mtanitafutia pesa yangu.
Mi nimekubali hizo, hata mi ndio nimetoa hizo pesa na hata nimetoa zile nilikuwa na save kwenda shule nazo na nimeuza vitu kwa nyumba. That's why nimekuamini. Yaani nataka tu arudi sawa ndio hata arudi kazi ndio tutafute pesa.
So Angie, tukiita daktari ataitikia kuwarudisha? Sababu mimi sitaki afanyiwe mambo ya mchezo hapa.
Sasa tutafanya hata tupigie daktari simu aweze kuwasili. Daktari ndio mwenye maamuzi. Pesa tuambia daktari ndizo ameprovide juu kila kitu lazima daktari akuwa anatuongoza, tusikie vile anasema kutoka upande wake. Then kutoka hapo sasa tutajua vile tutafanya. So guys, wacha sasa tusubiri daktari akuja atoe maamuzi yake ya mwisho. Bro, naweza amka tafadhali, ukae tafadhali. Sasa tuweze kungoja hapa daktari aweze kuwasili. Then guys, tutaona vile kutakuwa.
Ai, ai, ai.
Wa anaumia huyu mwanadada. Alikuwa kwa hali ya mateso. Guys, we shall talk more.